Miaka ilipita kama upepo na baada ya miaka 6 na kujifungua watoto watatu alijiambia kuwa wakati umewadia wa kuangalia maisha yake. Siku moja walipokuwa wamekaa jioni na mumewe, aliyeleta mazungumzo. Adan, wakumbuka ulipokuja kunioa? Nilikuambia kuwa mimi nina mwako wa kusoma? Adan alijaribu kukumbuka mazungumzo yao ya toka siku zile za miaka 6 iliyopita. Fadhumo alimtazama kwa hamu machoni mwake. Alionekana kama mtoto mdogo aliyekuwa akimtazama mamake kwa hamu kuona kama amekumbuka ahadi aliyotoa ya kurudi na pipi kutoka dukani. Lakini sasa alipoyazusha, hakudhania kabisa kuwa mazungumzo hayo yangekuja tena. Basi hapo macho yake yaling'ara na akacheka. Mkewe alifurahi kwa sababu aliona kuwa ameyakumbuka. Adan akafungua mdomo na kusema, nakumbuka, lakini ni muda mrefu sana uliopita. Fadhumo akaingilia, ndiyo, ni muda mrefu, ila mimi nilikuambia kuwa nina kiu ya elimu na nilidhani pengine ingepotea, lakini hata baada ya miaka 6 ninaona hiyo kiu inazidi kuwa kubwa. Kila usiku mimi huwa nawaza nitarudia masomo yangu lini. Sasa ninaona wakati umewadia. Watoto, alhamdulillahi, Mungu ametupa, na sisemi ni hao tu. Hata ukitaka wengine niko tayari, lakini naona wakati ni huu. Ukiuacha utakuacha. Naona kiu yangu imekuwa mpaka naona siwezi kuvuta pumzi, na jumla ya kazi zote nifanyazo bado naona kuna upungufu. Adan alimwangalia kwa mshangao sana. Alimwona kama mtu mwingine na hakuamini. Siku zote walizoishi alimpenda mkewe. Aliamini hajaona mwanamke mwenye bidii kama huyu. Kwa bidii alifanya ulezi na uzito wote wa ndoa uonekane kanda la usufi. Hata yeye Adan alihisi alipoingia nyumbani matatizo yote yaliyokuwa yakimsumbua yameingia katika kaburi la sahau, na basi hapo hakuzinga huku wala kule. Alijua kama mkewe alitaka kusoma lazima asimame naye kwa hali na mali mpaka atimize ndoto yake. Hapo Adan akasema, Fadhumo, wakumbuka mambo ya zamani sana. Mimi nilikuwa ninaona ni utoto utayasahau. Fadhumo alirukia mbio mbio akidhani Adan anataka kumruka. Utoto, utoto. Lakini si nilikuambia ni ahadi niliyompa babangu? La, la, la. Usinielewe vibaya. Nilikuwa naulizia tu. Unajua niko na wewe. Vile unavyopenda. Ukitaka kusoma niko nawe. Wewe niambie wataka nini. Sitakusumbua kwa chochote, nieleze unatakaje. Basi hapo alifurahi na kama mtoto akaanza kueleza kwa furaha, nataka kupata walimu kwanza wanifundishe nyumbani ili niweze kufanya mtihani wa kidato cha 4. Nafikiri mwaka mmoja wanitosha, kisha nitajisajili kama mwanafunzi wa kibinafsi. Mumewe alimtazama moyoni, furaha ikimjaa. Alishuhudia macho yake yalivyokuwa yanang'aa kama ya mtoto aliyepewa peremende. Hapo Fadhumo alipata walimu wa kumfunza nyumbani. Hakuchelewa hata siku moja. Kila siku walimu walimpata akidurusu, na alipofanya mtihani alipata alama ya cha ya kuondolewa. Japokuwa mtu mwingine angeona hii ni alama ya chini, Fadhumo hakuamini. Laiti mtu angalijua hali aliyokuwa akisomea, basi alama hiyo sasa ilimwezesha kujiunga na koleji ya kufunza namna ya kufundisha watoto wadogo.
Hapo baada ya kitoto chake kutukuka kidogo, alijiunga na baada ya mwaka alikuwa amepata astashahada. Mumewe alidhani pengine sasa Fadhumo angeridhika na angeweza kupata kibarua katika hizi shule nyingi zinazochipukia. Hakika Fadhumo alipata kibarua na akawa anasomesha watoto wadogo. Ikawa ndio mwanzo mkoko unaalika maua. Baada ya hapo akataka kusomea stashahada. Mumewe alipata wengi waliomtia maneno. Kuna wale waliomuuliza kwa nini amwache mwanamke atange hapa na pale akizurura. Kuna wale waliomuuliza badala ya mkewe kukaa nyumbani kutunza nyumba na watoto na kumtizama yeye, kwa nini anaenda kazini hali hahitaji kufanya hivyo? Lakini lililomuudhi zaidi mumewe ni maneno ya mjombake. Siku moja alipata ujumbe kuwa mjombake anamwita. Kwa sababu walikuwa wakisikilizana sana, hakufanya ajizi, alielekea huko. Alipofika alidhani pengine kumezidi jambo, akawa roho si yake, anataka kujua lililopo. Mjombake alijitokeza na Adan alipomwona mzima alimshukuru Mwenyezi Mungu, kwa maana alidhani pengine hajisikii vizuri. Adan alimsalimia, asalamu alaikum, wajisikiaje? Mjomba akaitikia, walaikum salam, nyumbani mwambaje? Alhamdulillahi, mambo yote mazuri, Adan alijibu. Mambo mazuri? Unanifanyia utani ama nini? Mjomba alikuja juu. Adan alipatwa na mshangao, hakujua mjombake anamaanisha nini. Akafungua mdomo na kusema, mjomba, mbona sikuelewi? Nimetoka nyumbani, kila mtu salama. Kwa kweli wametoka wamekwenda kazini na washule wamekwenda shuleni. Kwani umesikia lipi? Kumezidi nini? Mjomba akajibu, haya ya kwenda kazini. Yapi haya nasikia mkeo anasoma? Akisoma atasoma mpaka wapi? Mimi ninaona unamwachia tu. Kwani nani anayevaa suruali katika ile nyumba yenu? Kwani nani anayevaa suruali katika ile nyumba? Wewe au yeye? Wewe unamwacha tu, atakuja kukimbia. Atakuwa jeuri, hawe ataki kusikiliza kabisa. Kwa nini wewe unakubali? Kwani umemuoa au amekuoa? Kuanzia leo ninataka urudi nyumbani na ukomeshe upuzi huu. Sitaki kusikia anasoma. Kwanza anaweza kukutoroka hata na hao walimu wake au wanafunzi wenzake. Wewe umekaa kama bozo, kila analotaka unakubali. Wewe ni simba mwitu au simba wa sarakasi? Adan alipigwa na mshangao. Mjombake alikuwa hata ampi nafasi ya kusema lolote. Alikuwa anafoka na alijua hata akijaribu kumweleza ingekuwa ni kazi bure. Asojua maana haambiwi maana. Ijapokuwa alikuwa anapenda na kumheshimu mjombake sana, kwani ndiye aliyemlea na kumfikisha hapo alipo. Baada ya babake kufariki, alimsikiliza na kufuata yote aliyotaka, lakini kwa hili aliona ni muhali. Maana yeye mwenyewe alijua ndiye mwamuzi wa hili na tayari ashafanya uamuzi. Hawezi kumkataa mkewe. Alijua mkewe hakuwa na nia mbaya naye na aliamua yuko tayari kusimama na mkewe popote na hata ikibidi kumsafirisha, bora akate ile kiu yake ya elimu. Hivyo alimtazama yule mjombake kwa huruma na kuondoka hapo, lake li moyoni. Je, unataka niendelee kufanya video kama hizi? Tafadhali niandikie maoni pale chini na uniambie video ambayo unataka nifanye kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.